Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto 10 zinazoonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida bali mwenye maono makubwa. Si mtu tu wa kawaida bali una maono makubwa. Kuna watu wengi wana maono makubwa lakini hawajajua ishara. Kuna watu wameandaliwa kuwa watu wakuu lakini hawajajua ishara. Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yetu tunashindwa kuyaelewa na kuyakuza ili tuje tuwe watu wa tofauti kwa sababu hatujajua ishara. Leo nataka nikupe ishara kwa jina la Yesu Kristo. Unapoona ndoto hizi 10, jua Mungu hakukuweka hapa duniani kwa kazi ndogo, kwa kitu kidogo, kwa mambo madogo, bali amekuumba akakuweka hapa duniani ili upambane na uje kuwa mtu mkuu na mwenye mambo makubwa sana hapa duniani. Ndoto ya kwanza, unashangaa unaota unafundisha watu ndotoni. Kuota unafundisha watu ndotoni, ina maana hicho ni kipawa cha Mungu cha kuelekeza, cha kuwavuta watu kwenda kwake, lakini pia cha kuweza kuwa na kipawa kikubwa cha uongozi, utawala, uhubiri, utumishi na mambo mbalimbali ambayo yanahusisha watu. Ndio maana pesa au mafanikio au ushindi huwa hatupati kwa kuokota, hapana, ila ni kutokana na matatizo tunayoyatatua ya watu wengine. Hapo ndipo tunapobarikiwa. Na idadi ya watu wanaokuja kwenye maisha yako ndio idadi ya kiwango cha mafanikio utakayoipata. Kwa hiyo huduma unayoitoa kwa watu wachache, ina maana matokeo yatakuwa machache. Lakini huduma yako iki extend mpaka kwa watu wengi, ina maana pia na matokeo yatakuwa ni makubwa. Ndoto ya pili, unapoota unawasaidia watu ndotoni. Yesu alikuja hapa duniani kuwasaidia watu, I mean kutusaidia pia na sisi, ili kutuokoa kutoka kwenye dhambi, lakini pia kutuonesha njia ya kwenda mbinguni, lakini pia kutupa kanuni za mafanikio. Sasa unapoona anasaidia, ina maana unapoona ndotoni unasaidia, jua Mungu amekufanya wewe kuwa ni chanzo cha baraka. Ina maana unapobariki na wewe unabarikiwa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba the hand that gives always receive. Kwa hiyo mkono unaotoa ndio unaopokea, ila mkono unaopokea huwa unaweza kupoteze. Ndio maana maandiko yanasema yule aliye nacho ataongezewa, lakini asiyekuwa nacho, ina maana hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Nikiwa na maana gani? Yule asiyekuwa nacho ina maana hana kabisa au ana kidogo kitanyang'anywa. Lakini yule anayetoa ina maana ana kingi, yule ndo atakayezidishwa kwa sababu ya baraka atakazotamkiwa na yule mtu aliyepewa. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa kwa sababu ya misaada, si kwa sababu kuna miujiza yoyote pale, ila unapokuwa umetoa watu wakakuachilia baraka, ina maana zile baraka Mungu anazifanya kama njia ya kukuongeza. Lakini tatu, unashangaa unaona nyota. Nyota ni ishara ya mafanikio, ishara ya kung'ara, ishara ya kibali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9-12, walipoiona nyota ya Yesu ya mashariki, hebu angalia, mamajusi wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo nyota yako kung'ara au kuona nyota ina maana ni ishara ya kuonekana kwamba hutokuwa mtu wa kawaida. Kama jinsi Yesu alivyozaliwa na nyota yake ikaonekana upande wa mashariki, ina maana vivyo hivyo na wewe nyota yako ikiwa angani itaonekana kwa watu wengi. Ina maana Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Ndoto ya tano, unashangaa unakutana na watu wakuu ndotoni. Nataka nikuulize, huwa unakutana na mawaziri, marais, wabunge, watumishi wakubwa? Watu gani unakutana nao ndotoni? Ili uweze kujua wewe ni level ya watu wa aina gani na nyota yako ya maisha ni ya level gani, lazima uangalie ndotoni unakutana na watu gani. Lakini watu wengi wamebadilishiwa maisha kwa sababu ya maisha tunayoyaishi yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye dhambi au ukiwa unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, ina maana shetani atakuwa rahisi kukubadilishia. Unaweza ushangae kweli ulizaliwa kuwa mtu mkuu, kukutana na watu wakuu, lakini unaanza kuona maisha yako ndotoni ni magumu, Hayafai. Kwa muda mwingine unaweza ujihisi, mimi bana ni mtu wa chini, lakini kumbe Mungu ameweka utu ukuu wako. Kwa hiyo ukianza kubadilisha system, ukaanza kumpenda Mungu zaidi, hata na ndoto zako zinabadilika. Ukianza kufuata sheria za Mungu, hata ndoto yako inabadilika. Kwa hiyo kila mwanadamu hapa duniani ameumbika kuwa mtu mkuu, japo kwa level tofauti tofauti. Lakini ndoto ya sita ni unashangaa unatiwa wakfu au unapakwa mafuta ndotoni. You are anointed in the dream. Je, ulishawahi kuona mtumishi au mtu yeyote anakumiminia mafuta, au unashangaa Roho Mtakatifu anakumiminia mafuta, au Yesu mwenyewe anakumiminia mafuta au anakuwekea mikono? Hayo yote yanapokuwa yanaonekana, ina maana Mungu anakuwa kazini kutaka kukuinua, kukupa kibali, kukufanikisha, kukuponya, lakini pia kukupandisha madaraja, kwa sababu unapopewa baraka au unapotiwa wakfu, ina maana upo kwa ajili ya kukua na kupanda viwango ili kufanya vitu vikubwa zaidi. Lakini ndoto ya saba, unapojiona kwenye TV kwa ishu nzuri sana. Ulishawahi kuona upo ndotoni unajiona upo kwenye TV, labda ni kama waziri, ni mbunge, ni mtumishi, ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa. Ukiwa unajiona kwenye TV, ina maana inaonyesha kwamba Mungu atakupeleka kitaifa na kimataifa. Ina maana utakuwa mtu mkuu, utabarikiwa, lakini pia utakuwa maarufu na mwenye mafanikio makubwa. Lakini ndoto ya nane, unashangaa unasafiri na ndege. Nataka nikuulize, ni mara ngapi huwa unaona unasafiri kwenye ndege, unapanda ndege au unaendesha ndege? Ndege ni ishara ya hatima kubwa ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana kwanza ndege huwa ni ngumu sana watu wengi kupanda, lakini mbali na hapo, ndege ni usafiri ambao ni namba moja duniani kwa ubora na kwa uharaka. Kwa hiyo ina maana Mungu atakupa vitu vikuu bora, lakini kwa haraka. Utapanda kwa speed, lakini pia utafanikiwa kuliko matarajio ya maisha ya mwanadamu. Kama ndege inavyopanda juu sana kwenye kusafiri, ndivyo nawe maisha yako yatapanda kirahisi kwenda juu kwa haraka na kwa speed. Lakini tisa, unashangaa unashinda pambano ndotoni. Unapoota umeshinda shindano ndotoni, ina maana Yesu yuko upande wako, ina maana malaika wa Bwana wako upande wako, Roho Mtakatifu yuko upande wako, ina maana adui hawezi akakushinda. Unapoona umeshinda kwa namna yote ndotoni, jua kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana kuna mambo yalikuwa yamezuilika, ina maana yataanza kufunguka. Hiyo ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye vyeo, kwenye maono, ina maana Mungu atakupandisha. Lakini ndoto ya 10, unapoota unaomba au unafunga ndotoni. Kuomba na kufunga ndo tiketi pekee ya kufungulia milango. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Paulo na Sila wakiwa gerezani waliomba, wakafunga, milango ikafunguka na wakapata neema. Lakini pia achana na hiyo, Daniel alipoona mambo hayaeleweki akafunga na kuomba, hakika alipata majibu ya Mungu. Lakini achana na huyo tu, Yesu mwenyewe alikuwa anafunga. Wengi wamefunga. Esther, Mordekai walifunga kwenye kitabu cha Esther, wakapata kibali mbele ya mfalme Ahasuero. Kwa hiyo watu wengi walifunga wakapata matokeo, wakina Elia, wakina Musa, Yesu mwenyewe, wengi sana walifunga. Kwa hiyo na wewe leo nataka nikwambie, unapoota unafunga, ina maana ni tiketi ya kupata nguvu kiroho na kimwili, ili adui umshinde kirahisi na ufanikiwe kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi 10, jua maono yako ni makubwa na wewe sio mtu wa kawaida hapa duniani. Mungu yuko upande wako na Yesu anataka kukufanya mtu asiye wa kawaida. Naitwa Apostle, usipuuze. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.